Hii ni SDK TV, nami ni mtangazaji wako pendwa Rukia Juma, au unaweza kuniita Daru. Tupo maeneo ya Mbagala Kuu, tupo hapa kupiga story mbili tatu, na hiki ni kipindi chako pendwa cha Pambe za Uswazi. Karibu sana katika kipindi cha Pambe za Uswazi. Nipo hapa napiga story mbili tatu na mashoga zangu. Mambo Mzima?
Poa. Mimi mzima, sijui wewe.
Niko poa. Vipi sikukuu inasemaje?
Sikukuu tunamshukuru Mungu imeanza, lakini hatujatarajia kama tulivyotarajia, hatujaipokea kama tutakavyoipokea inayofuatia. Ni wangu tuwatakie heri kwanza wenye sikukuu yao. Tuendelee kumshukuru Mungu kwamba amewawezesha hatimaye wamefikia siku yao ambayo walitarajia na wamepokea kwa mikono miwili. Kwa mtazamo wangu naona sikukuu bado inaendelea ndio, lakini ya kwangu bado sijaipokea.
Kumbe ya kwako bado.
Siwezi kusema kwamba nimejipanga au sijajipanga, kwa sababu unaweza ukakitamka kitu mwisho wa siku, au unaweza ukaweka majigambo kwamba jamani, mimi nakwambia sikukuu yani nataka niwe hivi niwe hivi niwe hivi, mwisho wa siku watu wanakuja wanakuona kwa wa kawaida. Kwa mimi hizo trend sizitaki.
Tatizo ni maokoto au wewe mwenyewe?
Kiukweli tatizo sio pesa.
Tatizo ni nini?
Yaani ile kitu kujibrandi hapana. Kwa mtu atanitarajia siku hiyo ambapo yani tutakavyokuja kukutana kiwanja ndio ataniona hapo, lakini siwezi nikajigamba kwamba sikukuu bwana na 1 2 3 4 hivi. Siku zote mtu hawezi ukayatoa maisha yako ya kiundani zaidi, si ndio?
Lakini nguo zipo
Nguo zipo. Kwa nini nguo zisiwepo jamani? Nguo zipo.
za kwako mwenyewe au ndo mambo yetu yale?
Na nguo zangu, na nguo zangu Dimosi Dipili. Si unajua ile mambo yetu ya viwanja, huwezi kuenda kule una gauni ili hapa.
Huwezi kwenda na dera.
Kwanza Mungu alivyoumba mashallah, sina hata kovu kwa kitu nitakachokuja kukipiga wenyewe.
Wenyewe watashangaa. Bado hawajasema.
Na watasema.
Paka waseme. Harakati hizi mnajishughulisha na nini hasa?
Mimi kwa upande wangu sina ninachojishughulisha nacho. Mimi ni mtu wa kuletewa. Siku zote.
Kwa hiyo unamaanisha umeolewa.
Sijaolewa, sina mume, ila mchumba ninaye.
Kwa hiyo mchumba anakuhudumia kwa kila kitu chako, mahitaji yako yote.
Simu yangu moja tu.
Maokoto anatema.
Sasa mtajiuliza nyinyi, hiyo simu moja analetewa mwakoto wangu nampa nini? Sina cha maana ninachompa, lakini upendo tu ndio silaha yake. Uongo zambi. Mimi nataka niende mbinguni cha kwanza.
Uende?
Sitaki kuongopa, nataka niende mbinguni.
Haraka hiyo ya nini mbinguni wakati wenzio wanalilia kuja huku duniani, wanataka leo kesho.
Oh Mungu wangu, hakuna aliyojiumba. Kila binadamu alivyoumbwa pua zake zimeinamia chini. Hakuna binadamu ambaye pua yake imeinamia juu. Wote tutaenda. Kwa hiyo mimi binafsi yangu shule nilisha form 2. Baada ya miaka miwili nikaja nikapata ujauzito. Namshukuru Mungu nimejifungua, mzazi mwenzangu yupo, tunahudumiana hivyo, hatunaga mambo ya kubabaishana. Mungu namshukuru anamsaidia, mwanangu anaendelea vizuri. Hivyo yani naishi vizuri na pambe wenzangu, sina kazi ninayoifanya, lakini ukiniita kwenye jambo lako nimekuja nimekuitikia. Kwenye majambo yangu yameshapita huko nyuma, watu wameniitikia. Yani kiufupi, yani sina majigambo, sina nini, sina nini, lakini naishi vizuri na wenzangu.
Kwa maanisha huyo mwanaume aliyokupa mimba ndo huyo sasa hivi ambaye anakuhudumia, sivyo?
Hapana, unaweza ukazalishwa na mtu mwingine na ukaja kuishi na mtu mwingine. Yaani mtu ambaye nipo naye kwa sasa ni mtu mwingine tofauti na mzazi mwenzangu. Yeye yupo na mambo yake, lakini huduma kwa mwanae ni lazima, na mimi nipo na mambo yangu.
Kwa bado mnawasiliana
Kuwasiliana kupo, lakini sio kuwasiliana kimapenzi, ni mambo tu, huduma za mtoto.
ya huduma za mtoto, sio? Na mambo ya kama sherehe, maana sisi wanawake kwa sherehe hatujambo. Sasa ndo mfano siku na sherehe kama hivyo umealikwa, una sherehe zaidi ya moja. Bibi wewe unajigawaje?
Kwanza nimpe pongezi mamangu. Cha kwanza, ninamshukuru kwa kila jambo. Japokuwa mimi ni mtoto, ninapokosea mzazi natakiwa nikalishe chini na anikanye. Lakini mimi ukinialika sherehe kwa tewe saa 7 usiku. Yaani ni kile kitendo cha kukaa na mamangu chini, japokuwa ndio tunaendekeza sana ujana. Lakini nikisema bwana bi mkubwa kuna 1 2 3 naenda sehemu fulani kwenye nini, akuzuii. Unamwacha mtoto mwenyewe unaenda, lakini kikubwa unamzingatia mwanao.
Sawa. Sasa ndo mfano siku hiyo sherehe ipo, upo muda mmoja. Wewe kwako inakuwaje? Au unaacha moja unafuata nyingine, unapeleka tu zawadi au nieleweshe?
Oh Mungu wangu. Yaani hapo kwanza ukisema kwamba kwa siku moja zikatokea kwa shughuli mbili au tatu. Ukiangalia kwa Jumamosi unaweza kusema kwamba nimealikwa shughuli mbili. Au wote ni ndugu zangu, ni pambe zangu. Kwa hiyo naangalia muda. Unakuja huku, unakuja huko udugu wako na saa lazima ukaze. Kwa nini usikate? Eti kuuliza kwamba fulani aliniandika shughuli, Katika fulani na fulani wa kwanza ni mtu mwingine. Kwa hiyo mwingine nisimkatie sio kweli. Kwa hiyo nakata kwa ndugu wangu mmoja, nakata kwa ndugu wangu mwingine. Kwa hiyo nakuja kunaonekana, kwa hiyo nikionekana hata mchana, unajua siku zote shule hizi kesho saa 12. Shule saa 3 saa 4. Kwa hiyo unaonekana huku. Unaenda na unanoma siku zote wanakuambia punda afe mzigo ufike.
Kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi chetu cha Pembe za Uswazi. Tulikuwepo hapa maeneo ya Mbagala Kuu. Hii ni SDK TV.
Biashara yangu hii.
Usikose kufuatilia vipindi vijavyo. Usikose kusubscribe, like, comment, share. Asanteni sana.